Kwa majina anaitwa Mr. Amjad Khan, ni mwenyekiti wa mbio za magari wa mkoa wa Iringa, Iringa Motor Sports Club. Leo tuko hapa shamba la miti Sao Hill kwa mashindano yetu ya NRC 1 tunayofungua msimu wa kwanza hapo Sao Hill. So mimi kwanza nianze tu kuwashukuru uongozi wote wa TFS kwa kututhamini na kutuamini na kutupatia maeneo yao ili tuweze kuyafanya haya mashindano ndani ya hifadhi. Na maandalizi yetu mpaka sasa hivi tunapoongea na nyie waandishi wa habari tumeshafikia asilimia 99. Almost tumeshamaliza, tumeshakamilisha. Kufanyika haya mashindano ndani ya hifadhi katika historia yetu Tanzania itakuwa ni kwa mara ya kwanza. Na ndio maana imechangia safari hii sisi tunategemea kupokea ugeni mkubwa sana. Wanakuja kwa sababu sio mashindano tu, wanakuja kwa sababu kuja kuona je, mashindano ndani ya hifadhi.
Kipekee nipende kuwashukuru Chama cha Mbio za Magari kwanza kabisa kwa kutambua kwamba kuna maeneo muhimu ndani ya shamba la miti Sao Hill ambayo yanaweza kukidhi kufanyika kwa mashindano ya mbio za magari. Kwetu sisi kama shamba tunaona ni fursa nzuri, na pia kwa taasisi ni fursa nzuri sana kwa sababu shamba la miti Sao Hill ni moja kati ya yale mashamba 24 ambayo yanasimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Na kwa mashindano haya ya mbio za magari ni shamba la kwanza kufanyika kwa tukio kama hili. Tuna maeneo mengi ya vivutio ambavyo vinaweza zikafanyika kwa ajili ya utalii wa ikolojia. Tunaendesha shughuli za ufugaji nyuki ndani ya shamba la miti Sao Hill. Tuna manzuki zipatazo 23 ndani ya shamba ambazo kwa sasa hivi tunajitahidi kwa ajili ya kutangaza utalii wa ufugaji nyuki kama sehemu ya utalii ndani ya shamba la miti Sao Hill. Kutokana na mazingira ya shamba la miti Sao Hill na mtandao mzima wa barabara ambazo ziko ndani ya shamba la miti Sao Hill, tuna uwezo wa kufanya mashindano mengine mbali ya mashindano ya magari. Kwa hiyo tunategemea wageni watakaokuja wataweza kujionea fursa hizo kwa mtandao ambao tunao wa barabara zipatazo urefu zaidi ya kilomita 1500. Kwa hiyo tunaona ni fursa nzuri kwa ujio wa mashindano haya. Lakini tuna vivutio vingine vingi ambavyo viko ndani ya hifadhi ya shamba la miti Sao Hill kutokana na mazingira yake. Tuna eneo ambalo lina uoto wa miti ya kupandwa na uoto wa miti ya asili, na ndani yake kuna bioanuwai ya viumbe, wanyama na mimea mbalimbali ambao wengine ni vivutio kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo tunategemea ujio huu utafungua fursa nyingi kwa ajili ya utalii wa kiikolojia.
Tuko hapa kuelezana machache kuelekea tukio letu la tarehe 13 na 14, na tarehe 14 siku ya Jumapili ndio itakuwa kilele chenyewe sasa ya mashindano hapa ndani ya shamba la misitu Sao Hill, na mashindano yetu nategemea yataanza saa 3 kamili asubuhi. Kila kitu kuhusiana na mchezo wenyewe kwa maana ya maandalizi yamekamilika kwa kiasi kikubwa sana, na nitumie fursa hii pia kumshukuru mhifadhi kwa sababu yeye na timu yake ni kwa kiasi kikubwa sana wame play part katika kuwezesha hayo maandalizi ya kufanyika. Lakini mpaka sasa hivi tunapoongea hapa sasa hivi tuna gari 12. Mpaka sasa hivi tunapoongea na gari 12 na washiriki kadhaa, mwingine kutoka nchi za jirani kama Zambia, tuna mmoja kutoka Kenya, kuna mwingine kutoka Uganda. Kwa hiyo na wote madereva wameshaanza safari zao huko sehemu walipo wakielekea hapa mkoani Iringa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.